Ukiachana na yote yale, pointi kubwa ambayo nikuja kuongea na wewe ni kuhusu Melina. Unajua siku ile ambayo tulikuwa tunaongea, najua hukunielewa kwa sababu niliyafumba sana maneno yangu. Unajua ni muda mrefu sana nakuambia kutokana na ndoto ambayo nikiwa naiota. Na sasa hivi naona kwamba ndoto hiyo nakwenda kuwa kweli.
Ayubu, ikiwa kweli ile ndoto ambayo unaiota na inakusumbua vile kwa kipindi cha muda mrefu, leo hii ukiniambia kama inaenda kuwa kweli, hivi unaenda kuishi maisha gani kaka?
Unajua matatizo yangu yanayosababisha mimi kukosa amani katika usingizi hayatoki mbali, yanasababishwa na Melina.
Ukisema hivyo unamaanisha nini hasa?
Ni rahisi kusikia lakini ngumu kuelewa. Lakini najua huwezi kulielewa hilo kwa sababu Melina ni mpenzi wako. Lakini ninachokiongea niko sahihi.
Ayubu, mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Na ikiwa hiyo ni moja kati ya vijisababu mnavyovitengeneza ninyi ili kunitenganisha mimi na mpenzi wangu, basi ninyi mlifeli. Hapo hamtofanikiwa kabisa.
Ngoja nikwambie kitu. Kutokana na hili, Melina anajua ukweli wote. Na siwezi nikakudanganya kwa lolote. Na kama unataka uelewe, nenda umfuate Melina. Na Melina atakupatia sababu tosha za kwa nini ananitokea kwenye ndoto na huku akinihitajia msaada. Daudi, utakuja kujua ukweli kwamba Ayubu mimi sikudanganyi.
Sawa. Kama unachoongea kweli unamaanisha, hiyo niachie mimi, nitaenda kumuuliza mwenyewe Melina. Na nikija kubaini kwamba unanidanganya Ayubu, basi undugu wangu mimi na wewe utakuwa umeishia hapa. Maana nitakuwa nimeshagundua kitu gani ambacho nakutafuta kwangu.